Unifanyia hivyo saa.
Hamna. Mimi naona bado mapema sana. Alafu hiki kitu sio sahihi. Sio muda wake, naomba siku nyingine tafadhali.
Maana mwenzako nimezuka. Usinifanyie hivyo. Cholo! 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 Mbona mishi yangu inafeli? Kujitahidi kote kule. Lakini subiri. Ipo siku tu ataingia kwenye mtego wangu.
Jamani, mapenzi yananitatiza kulala silali, usingizi sipati. Karibu ifi yangu.
Shakaribia.
Mbona wima?
Sijafuata kukaa hapa. Hivi wifi, kuna kazi yoyote ile ya kufanya?
Kazi yote. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Toka kwa humu ndani hujawahi hata kutupatia mtoto. Unategemea mtoto utampata nje? Tena kwa wanaume wa watu?
Lakini wifi, hayo mambo ni ya kudiscuss mimi na kaka yako, lakini si wewe. Unaelewa hilo?
Hata hivyo sijakwambia kwa mabaya. Nimekuambia kwa sababu nakukumbusha wajibu wako na jukumu lako. Jukumu lako ni kumjali kakaangu na kumpenda na kumpatia anachokihitaji muda wote.
Sawa mama mwenye nyumba.
Ishi nayo.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji, maisha yapo tofauti.
Ndugu yangu, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Kwanza samahani kwa usumbufu. Najua nimekusumbua, umeacha shughuli zako na mambo yako mengi ya muhimu. Bwana, mimi nipata malalamiko kutoka kwa shemeji mkeo. Hili jambo nataka kuhakikisha kwamba ni kweli au si kweli. Je, wewe humpi unyumba shemeji? Manake shemeji analalamika kwamba wewe utoe unyumba, umpi haki yake ya ndoa. Tangu mlivyofunga ndoa, wewe unapitia hapa, unanyoosha, unapitia hapa. Sasa kweli? Kama kweli mzee mwenzangu, useme ukweli usaidiwe.
So kweli. Mbona mimi nampa haki zote za msingi mke wangu mpaka huo nyumba yenyewe anaozungumzia. Na tukisema haki za msingi, na hakikisha yule anavaa vizuri, anafurahi, nampeleka sehemu zote za starehe ambazo yeye anazihitaji. Mpaka huo nyumba mimi nampa kwa wakati kabisa. Sasa sijazungumzia haki gani ambazo yeye anazizungumzia kwako.
Wewe muongo wewe. Wewe unanificha mimi. Wewe unanificha. Manake shemeji amekuja hapa kavimba, jicho limemtoka, amekuwa mwekundu. Inamaanisha ipo serious. Unajua ndugu yangu, haya maradhi na hii ndoa, kama una tatizo ndugu yangu, sema ukweli usaidiwe. Maana mimi nimemuuliza bwana, ili jambo hujamwambia mtu?
Maana mimi nakutoa hofu. Wale wanawake kuna muda huwa wanakosea sana, alafu kuna muda wanapenda kumjaji mtu tofauti. Sasa mimi kwa nini nimemuoa mpaka aje kuzungumza hivyo kwako wewe? Na huenda yeye kuna muda yeye anahitaji, alafu mimi nakuwa niko busy au nimechoka.
Na sisi unajua kama hivi kazi zetu zinakuwaga ngumu. Unarudi usiku umechoka, umeshaona. Ukirudi pale nyumbani kuna vitu vingi vya kufikiria, familia, kazi. Alafu hapo hapo tena ukija kuchanganya na hivyo vitu unajikuta tena kwa muda huu mimi siwezi kufanya chochote, ngoja nilale basi siku nyingine jambo liendelee. Lakini sasa yeye tena ndo anakuwa analipokea tofauti. Lakini mimi siwezi kumnyima haki yake ya msingi mke wangu wakati mimi nampenda, na kwa nini nimemuoa sasa?
Mimi kwa hapo mimi uje mimi sina tatizo na wewe. Mimi wewe ndugu yangu mimi nakuamini na nakujua.
Ndio. Sasa.
Pengine mimi nilimwambia kuhusu sijui hayo mambo ya wanawake kuwasikiliza, unajua sometimes usiwasikilize sana kweli. Mimi kanifuata na mimi nikamwambia bwana pengine labda mambo fulani. Mpaka nikamgusia kwenye vyakula. Imani nikutetee ndugu yangu.
Ndio.
Umeona? Mimi kwanza kwa hapo tu, mimi alhamdulillah kwa kuwa wewe mzima nimekuja kufunga pamvu. Ndugu yangu aoe aoe, afu mwisho wa siku majibardi naumbuka mimi. Kwa kuwa wewe mwenyewe umesema mzima, kwa sababu hili jambo lazima mwanaume afanye.
Ndio.
Hili jambo ni zito. Lingekuwa uongo ungeniambia.
Lazima ningesema.
Lazima ungesema kweli bwana. Basi ndugu yangu, wala mimi nashukuru Mungu bwana.
Basi mimi bwana mshenga, maana ningesema nipite juu kwa juu kwa sio vizuri. Kutokana na muda huu ushaenda. Acha mimi niwahi basi ofisini.
Basi leo kirudi mpe bwana. Hata kama ndo nilio mpe bwana.
Mbona tu sasa hivi asubuhi nimetoka kumpa. Ah bwana. Huyu atapewa tu mbona?
Maisha bwana vijana.
Uko busy na simu yako?
Hamna, naangalia hao jamaa jinsi wanavyonipa mikopo kila siku. Nakopa afu kulipa silipi. Nitakuja kula kwangu tu siku moja.
Pole. Yaani hizi nguo chache tu lakini zinanipa mimi jamani uvivu mume wangu.
Asante. Sasa nguo mke wangu wewe unapendaga mwenyewe zikifika 5 ndio unafua. Upendi liwe rundo hilo. Sasa kama hivyo zishafika hizo chache, chukua ukafue. Uvivu wa nini tena?
Lakini zinachosha. Mimi labda utaniambia basi mke wangu subiri nikusaidie.
Ila hamna hiyo. Mimi kwenye kufua mwenyewe unanijua uvivu wangu. Leo nitoke hapa nikakusaidia hivyo viguu.
Yaani wewe, yaani ni mchafuzi wa nguo. Kweli unafanya kazi nyingi mtoto wa kiume. Hii nini?
Huo mpira mke wangu.
Mpira eh?
Ndio.
Kwa hiyo Choro unanisaliti, si ndio?
Hapana mke wangu.
Kwa unaniletea mipira ndani, Choro unaniona mimi ni mjinga eh? Kwa mimi zezeta naye kaa humu ndani kufua ya maguo yako kufanya kila kitu na mimi kama mjinga, si ndio?
Mke wangu mimi sielewi chochote, afu nashangaa.
Uelewi chochote kati kondomu imetoka kwenye nguo yako. Nguo yako alafu unaniambia uelewi chochote, si ndio? Unanifanya mimi mjinga.
Mke wangu, mimi nashangaa. Kwanza hivi sio vitu vyangu kabisa. Mimi sijakuza kutumia mpira toka nizaliwe. Na umefikaje kwenye nguo zangu ndo nashangaa.
Unashangaa nini?
Yaani nashangaa imefikaje fikaje hapa?
Choro unanisaliti.
Kondomu zinakaaga tatu. Hizi mbona ziko mbili? Hizi mbona ziko mbili Cholo?
Hivi jamani, mimi Mungu mwenyewe ananiona. Mimi toka nizaliwe sijai kutumia hivyo vitu. Kwenye swali yangu imefikaje? Ndio swali ambalo mwenyewe najiuliza sipati jibu.
Cholo. Cholo. Cholo, huu ujinga unaoniletea huu. Tutafika hadi nyumbani kwenu.
Sasa mpira mimi imefikaje?
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji, maisha yapotofu imani.
Mke wangu. Mke wangu.
Maya, nilikupa kazi, lakini katika makubaliano yetu umeamua kunidanganya na kunisaliti, si ndio? Yaani nilikuja nikakuuliza umefanikiwa kutembea na mume wangu, ukanikatalia. Alafu ukiangalia na kulipa. Kwa hiyo umeamua kunigeuka sasa, si ndio? Urafiki gani wa kinafiki?
Sophie, mbona sikuelewi una maana gani?
Unielewi, si ndio? Yaani umekutana na mume wangu, umelala naye. Na nilikuja nikakuuliza, Maya, umefanikiwa kulala na mume wangu? Ulisemaje? Hujafanikiwa, mume wangu ni mgumu. Leo kimetokea nini?
Mume wako sijatembea naye. Naomba unielewe.
Kwa zile kondomu mbili ametumia na nani?
Kondom? Mbona unanichanganya Sophie? Yaani
Sikiliza Maya. Kama umeamua kunichezea mchezo na kunizunguka, endelea kunizunguka. Cholo! Cholo!
Kwa ina maana ndo naondoka, si ndio?
Ndio, inabidi niwe kurudi nyumbani.
Unajua huwa najisikia vibaya sana pale unapoondoka afu nikabaki mwenyewe, kwa sababu huwa natumia muda mwingi sana kukuwaza. Na unajua.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri.
Naona haijaisha bado. Unaendelea na ujinga wako.